بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na risala yetu Zadu Da'iyati ila Allah لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين غفر الله له ولوالديه وللمسلمين. Jana tulielezea masala yanafungamana na mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa na vile vile maduat walinganizi wakilingania katika njia ya Allah, basi wajue watapata maudhi, na haya ni sera ya wale waliotangulia. Leo Ibn Sheikh rahimahullah ta'ala sema idhan fakullu da'iyatin la budda an yanalahu adha, kila mlinganiaji au kila mlinganiaji lazima apate maudhi, walakin alayhi an yasbira, lakini ni juu yake asubiri. Walihadha qala Allah ta'ala lirasulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa hivi amesema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake, inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, ketu sisi tumekuteremshia wewe Qur'ani kidogo kidogo. Kana min almutawaqqi an yaqula Allah, asema hili jambo ingekuwa ni lenye kuwa na kutokea au lenye kutabiriwa kuwa Allah amwambie mtume fashkur ni'mat Allah, yani shukuru neema ya Allah, ala tanzili hadha alquran, juu ya kuteremka hii Qur'an. Sababu aya ni katika sura al-Insan, Allah sema inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, ketu sisi tumekuteremshia yeye Qur'ani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanzila, kidogo kidogo, qalilan qalila, kidogo kidogo. Sasa Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala asema ilikuwa inatakikaniwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada hii aya amwambie mtume nini? Ashukuru neema ya Allah kwa kumteremshia Qur'an. Lakini walakin Allah qala lahu, lakini Allah alisema nini? Fasbir, akamwambia mtume kuwa na subra, li hukmi rabbik, kwa hukmu ya Mola wako, wala tuti' minhum athiman au kafura, wala usimtii kati yao mwenye kufanya madhambi au mwenye kufanya ukafiri. Isharatun, kuashiria ila anna kulla man qama bihadha alqur'ani la budda an yanalahu ma yanalahu min alumuri, asema ni kuashiria kuwa hii Qur'ani, yani kuashiria yoyote atakayesimama na Qur'ani hii, alhamdulillah, ni lazima apate yale ambayo aliyopata, allati tahtaju ila sabrin adhim, ambayo yenye kuhitaji subra kubwa sana. Sasa ukiwa ni mwenye kufanya da'wa na ukaitumia Qur'ani na hadithi, basi ujue lazima uwe na subra, kwa sababu watu hawapendi haki. Ndio kawaida, watu wengi sana hawapendi nini? Haki. Ndio kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, amekashifu wingi katika Qur'an, walakinna akthara an-nas la ya'lamun la yashkurun la ya'qilun. Ndio hivyo, wengi katika watu hawafahamu, hawajui, hawaelewi. Ndio hapo sa wingi umesimango, umezungumza vibaya sana katika Qur'an. Fa'ala da'iya, ni juu ya mlinganiaji, an yakuna sabura, ay sabura, mwingi wa subra, wa an yastamira hatta yaftaha Allahu lahu, aendelee katika kufanya da'wa mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala amfungulie kwake, asikate tamaa. Maadamu Allah amemjalia anafanya da'wa, afanye da'wa. Walaysa Min adh-dharuri walaysa min adh-dharuri an yaftaha Allahu lahu fi hayatihi. Na hili jambo muhimu sana. Ibn Uthaymeen anasema si katika jambo la dharura Allah akufungulie katika uhai wako, si katika jambo la dharura uone matunda yako ile dawa yako, si katika jambo la dharura. Inawezekana uweze ukafanya dawa na ukafariki bali ya kuwa wewe ni mtoevu kwa watu, lakini baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akaifikisha dawa yako. Ndio tunatoa mfano nani? Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah hakuona matunda yake, hakuona. Lakini sasa hii leo ingekuwa Ibn Taymiyyah yuko hai, matunda yake ni nchi ya Saudia. Na huku kwetu alhamdulillah tumepata kauli kusomesha vitabu vyake, lakini wakati ule ilikuwa hakuna. Ukionekana umesomesha vitabu vyake watu bamboko, wale Tatara wale Mongolia wale wanasema baadhi ya ahli ilmi wanatoka sehemu za Sini kule China, watu wa corona hao huko, wale ndio waliingia kule wakafanya uchafu wakaua watu, alafu turathi nyingi sana ya Kiislamu waliharibu. Maulama anasema hivi vitabu vya Ibn Taymiyyah hivi ni baadhi, lakini kuna vitabu vingi sana havijulikani viko wapi. Ndio ona ukisoma katika zile makhtutat, ukiingia katika wale ambao wenye kueleza vitabu vya zamani, kuna vitabu vingine ilikuwa tukivisoma kule jamii tuvisoma, lakini wale maulama wanasema hawajaviona, yarhamkallah, hawajaviona. Wamechi kitabu kipo lakini mafkud, kipo hichi kitabu kiliandikwa lakini mafkud, hakijulikani kiko wapi. Saa nyingine kichunguzo chapatikana kiko Almania, kiko Germany, kifanya nini kule Germany? Hata hawa wazungu hawa walivyokuja mambo ya colonization ile, kutawala na kuiba mali za watu, kwa sababu walikuja kwa hali yao kuja kuiba, kwa sababu nchi ya uzunguni haina chochote, wakuja iba Afrika tu hao. Sasa walivyokuja iba pia walikuja iba vitabu pia kana navyo. Ndio utapata baadhi ya ahli ilmi wakifanya mathalan tahqiq buhuth za vitu fulani, mara utamwona ansafiri ankwenda sijui mpaka labda Italia, ankwenda kupata kitabu kwa Italia. Naam. Ilhasi lasema hapa si katika dharura kuwa Allah akufungulie dawa yako wakati wa uhai wako, usilazimishe jambo hilo. Bal innal muhimma an tabqa da'watahu baina an-nas, bali jambo la muhimu ibakie dawa yako yani baina ya watu, nasi'atan matbu'a, tena hiyo ni khalis, iwe nyeupe yenye kufuatwa. Laysa almuhimu shakhs, si muhimu mtu, walakin almuhim ad-da'wa, lakini muhimu ni ile da'wa. Fa idha baqiyat da'watahu, itakapobakia da'wa yako, walau baada mauti, lau baada ya kufa kwako wewe, fa innahu hayyun, qala Allahu azza wa jalla, yote isabika uko hai. Kama sahihi Ibn Taymiyyah yuko kusito kama yuko hai, Ibn Taymiyyah, Sheikh Al-Albani, Ibn Baz, Ibn Uthaymeen. Maana kila siku utasikia Ibn Baz, utasema huwa mwana Ibn Baz. Kwa sababu nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafikisha dawa za hawa mashekhe na hawa maulama. Yani ni watu ambao wanahesabu kadhalika, Allah hasibu, walikuwa na ikhlasi hali ya juu. Fikiria kama tulivyosoma juzi katika kile kitabu la ilm Ibn Abi Khaythama rahimahullah, Sheikh wa Sheikhain Bukhari na Muslim, Zuhair bin Harb. Katika ile athari pale ilitaja mmoja katika salafi, hata nyi wengi ikiwa ni watu wanne, wakizidi zaidi ya watu wanne afanya nini? Hataki tena kusomesha. Ona taweza sisi leo watu wa darasa msikiti mzima ujao ule. Hii inaonyesha wazi kwa nini walikuwa na ile wara na walikuwa na ile tawadhu. Sasa watu ambao walikuwa na ilmu nyingi sana, Allah Subhanahu wa Ta'ala akafikisha elimu zao. Sasa mtu maadamu ajitahidi awe na ikhlas, akiwa na ikhlas jina lake litafika sehemu yote, hata kama yuishi sehemu ambayo hakuna internet.
Mathalan amezaliwa Amazon Forest kule, kule ambapo ndio hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema awaman kana mayitan fa ahyaynahu, je yule ambaye aliyekuwa maiti, hatoa mfano Allah, je yule ambaye aliyekuwa maiti tukampatia uhai, waja'alna lahu nura, tukamjalia kwake ana nuru, yamshi bihi fi nnas, ile nuru anatembea kwayo kwa watu. Kaman mathaluhu fi dhulumat, je mfano wake ni kama mfano yule ambaye katika kiza, laysa bikharij minha, yule ambaye asiyetoka, yani ameingia katika kiza labda tuseme, alafu shimo hilo haizi kutoka. Kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun, vile vile tumewapambia makafiri yale waliokuwa wakiyatenda. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amefananisha maduat ni watu wenye nuru, wako hai. Ndio ile hadithi ya jana tulisoma gani? Mfano wa nyumba ambayo inataja Allah na nyumba isiyotaja Allah ni mfano nini? Alhai na maiti, kataja vile. Kafiri yule amekufa yule, gofu latembea tu na mjitumbo kubwa tu, lakini hana lolote. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, fa fil haqiqatu, fa fil haqiqa, hakika uhakika, anna hayata da'iya, uhai wa huyu mlinganiaji, laysa maanaha tabqa ruhuhu fi jismihi, sio maana yake mwili wake, sio maana yake roho yake itabakia katika mwili, sio maana yake hapa faqat, bal an tabqa maqalatuhu hayya baina an-nas, bal itabakia ile makala yake, maneno yake ni hai baina ya watu, kama sasa hivi tunavyoona. Sasa tunavyoona tunasema nini? Tumtaja Ibn Taymiyyah, Ibn Baz, Sheikh Muqbil, Imam An-Nawawi, Al-Hafidh Al-Iraqi, Al-Hafidh An-Nawawi, wengi katika salaf tuwataja. Kwa sababu nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatukuza na jambo la ilmu, na hawa walikuwa ni maduati, walikuwa ni walinganiaji. Naam, hapa sema wanzur, angalia, ila qissati Abi Sufyan, kisa cha Abi Sufyan ma Herakl, pamoja na Herakl. Herakl ilikuwa nani? Herakl nani? Jina lake ili ni lakabu yake. Jina lake si ile, jina lake nani? Huyu alibahatika, lakini bahati yake ikakosekana. Ndio hivyo tu, qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Huyu kama nilivyozungumza alibahatika, lakini ndio hivyo. Hadithi nzuri sana, ikiwezekana mtu kuhifadhi hifadhi. Ni hadithi ndefu katika Sahih Bukhari, hadithi ya 7, ndefu sana, lakini ina manufaa mengi sana. Sasa wacha tuangalie kitu kidogo. Herakl al-Hafidh apasema huwa naye ni Malik Rum, ni mfalme wa Rum. Rome sasa nini? Ni kama Italia huko. Si Romania nini ndio hapo whatever ndio. Wa Herakl ismuhu, Herakl ndio jina lake. Wa huwa bikasri ha wa fathi ra wa sukun al-qaf wa laqabuhu Qaisar. Ona lakabu yake kwa nani? Kaisar. Na yule Fursi kwa nani? Kisra. Hawa ndio walikuwa ndio mabwigi kubwa hawa wanaosifika wakati huo. Hasa Abu Sufyan hapa alikuwa hajaslimu. Alikwenda kule sehemu zake za biashara, akakutana na naye huyu mfalme. Kisa chake kitamu sana. Alhasil pasema wakana qad samia bimakhrajin, wakana qad samia bimakhrajin nabii sallallahu alaihi wasallam, Na huyu Herakli ilikuwa amesikia kuwa mtume ashatoka. Daa Aba Sufyan fasalahu ani nabii sallallahu alayhi wasallam an dhatihi wa nasabihi wa ma yadu ilayhi wa ashabihi. Pale pale alimuita Abu Sufyani akamuuliza dhati ya huyu mtume, hebu nielezee nasaba na dhati yake iko vipi, nielezee nasaba yake, nielezee alingania nini, nielezee watu wake. Na alikuwa na akili sana. Ndoona katika maswali yake hapa asema thumma da'ahum wa da'a biturjumanihi faqala, kisha akawaita wale watu wa Makureishi, kuna Abu Sufyan, alafu akaita turjumani, mkalimani, kwa sababu alikuwa kwa hajui Kiarabu huyu Herakli. Faqala, akasema ayyukum aqrabu nasaban bihadha ar-rajul alladhi yaz'umu annahu nabiyyun, nani kati yenu nyinyi hapa aliyokaribu kinasaba na huyu mtu ambaye mwenye kudai kuwa yeye ni mtume, kimkusudia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Abu Sufyan, Abu Sufyan akasema faqultu ana aqrabahum, ana aqrabuhum, mimi ndio niko karibu na yeye kinasaba, kwa sababu uhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kinasaba, kwa sababu Abu Sufyan jina lake ilikuwa kiitwa Sakhar bin Harb ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf, hapo hapo. Faqala udnuhu minni, hebu msongezeni karibu. Asema Hiraki, mleteni kwangu. Waqaribu ashabahu, wakaribisheni watu wake. Faj'aluhum inda dhahrihi, hawa watu wake kinyuma, alafu ule kwangu mimi. Thumma qala turjumanihi, kisha akamwambia yule turjumanihi, yule mkalimani, kullahu, hebu waambie, anni sa'ilun hadha rajul, mimi namuuliza huyu mtu, fa in kadhabani fakadhibuhu, ikiwa atasema uongo basi mkadhibisheni. Sasa hapa Abu Sufyan Waarabu wakati wa zamani ilikuwa kwa wana sifa kuzungumza uongo kabisa. Ndio asema fa wallahi laula alhaya'u, na hapa kwa Allah, lau kama si haya, min an ya'thiru alayya kadhiban kadhab alayya kadhiban lakadhabtu anhu, lau kama si haya basi mimi ningefanya nini? Ningemzungumzia uongo. Thumma qala awwal ma sa'alani anhu an qala kaifa nasabuhu fikum. Ona swali la kwanza ile, vipi nasaba yake ni nyinyi? Faqultu huwa fina dhu nasab, huwa na nasaba nzuri. Akauliza swali lingine, qala hal qala hadha alqawl minkum ahadun qattu qabla, je, kuna yoyote ambaye alisema maneno haya katika nyinyi kwa Quraysh? Kuna mtu yoyote ambaye alidai kuwa ni mtume kabla ya yeye kuzungumza? Qultu la. Qala hal kana min abaihi malik, je, katika baba zake alikuwa ni wafalme? Qultu la. Akasema kwa hakuna. Qala ashrafu nnas yattabi'unahu am du'afa'uhum, je, wenye kumfuata yeye ni watu wale watukufu ama madhaifu? Faqultu bal du'afa'uhum, akasema ni wale madhaifu wenye kumfuata yeye. Qala ayaziduna am yanqusun, je, wakiingia katika Uislamu wanazidi au wanapungua? Qultu bal yazidun, bali afanya nini? Wanazidi. Yani alhasili ni kisa kirefu. Haya maswali Herakli aliuliza, alafu baadaye akaanza kujibisha moja baada moja. Dakika hivi Herakli aliwaambia watu wake, bana, mimi naona tuslimuni, Kwa sababu huyu anayazungumza haya maneno, ikiwa ni kweli basi atakuja miliki sehemu yangu niliyoikanyagia hapa. Fadajja alqaum, watu wakapiga kelele, fujo. Vipi fujo? Ikapiga kelele. Kwa nini huyu mfalme asema sisi tusilimu? Sasa alipoona watu nini na nini, akaambia milango ifungwe fungwe, alafu dakika za mwisho akasema ilikuwa naangalia imani yenu bana, tubakieni katika Ukristo. Wakabakia. Ndio Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala asema katika sababu ambayo yenye kumpelekea mtu kuwa na inhiraf ni hubu riasa, yani kupenda ule ukubwa. Hii kisa ni kirefu sana, inshallah tukipata nafasi tutakuja kielezea. Kina faida nyingi, mtu arudi. Alhamdulillah maktaba iko hapa Fathul Bari, arudi mjeledi wa kwanza huo, kuna Abu Muadh uingie pale usome kwa maktaba. So andika majina ya vitabu tu peke yake. Naam. Ndo hapa akasema dhati yake na saba yake analingania nini. Hapa pia kaelezea kulingania kwake. Maana alipoulizwa kulingania kwake hapa akasema u'budullaha wahdahu la sema u'budullaha, muabuduni Allah wahdahu peke yake, wala tushriku bihi shay'an, wala si Allah na chochote. Watruku ma yakulu aba'ukum, acheni yale wanayozungumza baba zenu. Wayamuruna bis-sala was-sidq wal-afaf was-sila, vile vile anatuamrisha sala, ukweli, kuzungumza ukweli, kuwa na ifa, na vile vile kuunga udugu. Alhasil alimuuliza maswali mengi, baadaye alipogundua ndio likatokea jambo kama lile. Ndio hapa asema Sheikh, asema falamma akhbarahu Abu Sufyan amma sa'aluhu anhu qala Hiraklahu. Na hapa Abu Sufyan haya maneno ameyazungumza akiwa nini? Ni kafiri, si Muislamu. Kayazungumza haya. Leo mahizbi hao wazungumza uongo, hata wamchi Allah. Akasema inkana ma taqulu haqa, ikiwa kweli ewe Abu Sufyan haya unayazungumza ni kweli, fasayamliku ma tahta qadami hatai, basi huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja miliki haya sehemu niliyokanyaga kwa miguu yangu hii miwili hapa, atakuja fika mpaka hapo. Subhanallah. Ibn Uthaymeen anasema subhanallah, man yatasawwaru anna malika imbratoria kama yaqulun, wanajiita imbratoria kama yaqulun, yaqul mithla hadha alqawl fi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tutoa shahidi nini? Tutoa dalili gani hapa? Tutoa dalili kuwa si lazima ukifanya dawa utaona matunda. Sasa haya maneno aliyazungumza Mtume hakuyaona wakati wake, kwa sababu alikufa bado Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa bado likoko ufalme bado liko kwa nini? Kwa wale makafiri. Lakini walipokuja ni khulafa urashidun kufanya nini? Ndio wakamiliki. Sasa si dai ati mathalan umekwenda sehemu fulani kufanya dawa, ati ile miaka tukoishi utaona matunda, uwezo usione. Ukafariki baada ya miaka ndio nini? Matunda yakatokea. Wala haimaanishi kuwa usipoona matunda hata kwa miaka 10 haimaanishi kwa dawa yako katika batili. La. Asema wama hadha, asema wa huwa ma'a dhalika lam yuharrir jazirat al-arab miraki shaitan wal hawa. Pamoja na hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu kusafishwa katika jazirat al-arab, kwa sababu hapa alipotokea kwa huyu Herakli, Mtume sallallahu alaihi wasallam atakayeeleweke hakufika Rum, ilikuwa kuna sehemu nyingine pia bado zifanywe da'wa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kufariki. Waman yatasawwara anna mithla hadha ar-rajul yaqul mithla hadha al-qawl, yani mwenye kuleta picha mfano wa mtu huyu, yani yule Herakli asema maneno haya. Walihadha lamma kharaja Abu Sufyan, alipotoka Abu Sufyan, qala liqaumi, kwa sababu baada ile mjadala ilipoisha Abu Sufyan waliambiwa watoke, akasema lakad amira amru Ibn Abi Kabshat innahu la yakhafuhu maliku bani al-Asfar. Hapa ametaja amira, asema yani adhuma, yani jambo lake limekuwa kubwa, likataja Kabsha, Abi Kabsha. Abi Kabsha hapa katika Fathul Bari Ibn Hajar kuna kauli nyingi sana zimetajwa, lakini saa nyingi Ibn Hajar amezikataa hapa. Wengine wanasema Abi Kabshata ni mmoja katika babu zake Mtume, akazirudi hapa nyingi sana hapa katika hapa. Ilhasil Abi Kabshata wanasema kuwa alikuwa ni mtu ambaye amekwenda kinyume na yale ambayo walikuwa wakiyafanya wale Makureshi. Ilikuwa anajiweka mbali na mambo ya kuabudu masanamu na mambo ya kishirikina. Na Malik ibn al-Asfar, anakusudia Malik ibn al-Asfar ni wao wa Rome, kwa sababu waliochanganya baina weusi na weupe, akawa anamuogopa. Wewe fikiria mtu yuko kule yazungumza mbele ya wale kama vile kauli yake Allah Subhanahu wa ta'ala aliposema laqad ji'ta shay'an imra, ay adhima, umekuja na jambo kubwa sana. Wakad malaka an-nabi sallallahu alayhi wasallam ma tahta qadami Hirak bid'awati, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alimiliki yale yalikuwa chini ya miguu ya Hirakl kwa da'wa yake, la bi shakhsihi, si kwa shakhsia yake. Maana Mtume hakwenda, ile dawa ilifika, kwa sababu dawa silifika, dawa ilifika. Lianna da'watahu, kwa sababu dawa yake atat, imekwenda ala hadha al-ard, katika ardhi kama hii. Ikhtasahat al-awthan wa shirk ashaba, na zikafutuliwa mbali yale masanamu na ushirikina na watu wake. Wa malakaha al-khulafa rashidin, na vile vile wakamiliki wale khulafa rashidun baada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malakuha bid'awati nabii sallallahu alaihi wasallam, walimiliki kwa dawa ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alipelekewa ujumbe huu. Wa bishariati nabii sallallahu alaihi wasallam, na sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan ala da'iya, ni lazima juu ya dai an yasbira wasatakun alaqibatu lahu, lazima awe na subra na mwisho mzuri utakuwa ni kwake yeye. Idha kana sadiqa, sharti idha kana sadiqan ma Allah, lakini kwa sharti atakapokuwa ni mkweli pamoja na Allah, sawaan fi hayatihi au baada mamatihi, sawa katika uhai wake au baada ya kufa kwake. Saa ni lazima kwa dai awe mkweli katika dawa. Akiwa mkweli alhamdulillah, lakini akiwa muongo, akiwa tapeli, basi atafanya nini? Ataanguka kama vile kunazi zinavyoanguka. Kisha shaka akamalizia kutaja aya mbili. Aya ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innal arda lillah, hakika ardhi yote yani ya Allah, ardhi ya Allah, yurithuha man yasha'u min ibadihi. Naam, ikuja katika mwanzo maneno ya Musa alayhi salatu wasalam kuonyesha, lakini hapa nileta hivi hoja taba ziko tofautiana, waleta aya nusu wengine kule, lakini has aya hii yazungumza Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam alipokuwa akiwaelezea wale wafuasi wake walipokuwa wakimlalamikia, kumwambia bana Firauni, bana Firauni, Firauni, Firauni nini ametawala. Akawaambia msiwe na jambo hilo, ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtairithi nyinyi, na wawe na subra. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi, kwa ardhi yote ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, humrithi anayemtaka kwa waja wake. Wala aqibatu lilmuttaqin, lakini mwisho mzuri kwa nani? Kwa wacha Mungu. Sasa hapa tupata faida kuwa lazima tuwe wa kweli, as-sidqu ma'a Allah. Ndio Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ta'ala ana kirisala Kidogo inshallah tukija kupata nafasi tukimaliza ile makhawarij tutakuja risala hiyo. As-sidqu ma'a Allah muhimu sana. Ujiulize, je, mimi ni mkweli? Swali hilo, je, mimi ni mkweli? Uketi nyumbani utafute daftari lako, kama ni la page 48, kama sijui ziko siku zauzwa, ama 32 ama 96 wenyewe wanavyosema, au 100 au 200, alafu uandike, je, mimi ni mkweli na Allah? Hapo sasa swali gumu hilo, eh? Ukiwa mkweli na Allah ushafaulu. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika suratu Yusuf, innahu man yattaqi, hakika yule ambaye mwenye kumcha Allah, wayasbir, na akawa na subra, fa inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yudhi'u ajra almuhsinin, Allah subhanahu wa ta'ala hapotezi ujira wa wale wenye kufanya wema. Sasa vitu viwili vikaamrishwa, takwa na sabr. Takwa na nini? Na sabr. Sasa hapa tupata faida kuwa huyu Herakli alifikishiwa ujumbe, lakini yeye mwenyewe tu ndio aliamua nini? Aliamua kukataa na kuingia katika nini? Kuingia katika ukafiri. Tukisema alifikishiwa ujumbe, kuna barua Mtume sala sallam aliiandika, tuimalizie nayo hapa kidogo tu. Asema bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin Abdillahi wa rasuli, yani kutoka kwa Muhammad Abdillahi wa rasuli ila Hirakl azim Rum, salamun ala man ittaba alhuda. Na Ibn Baz rahimahullah ta'ala alikuwa akitumia hii sana, sisi tutumii sana. Ibn Baz katika barua zake nyingi akiandika asemi assalamu alaykum, asema salamun. Hii ipo pia. Sababu akasema salamun ala man ittaba alhuda, amani hiyo kwa yule ambaye atakayefuata uongofu. Amma ba'du, ama ba'da, fa inni ad'uka bidiayati alislam aslim taslam, hakika yangu mimi na kuilingania na kuita kwa wito wa Kiislamu, slimu upate usalama. Yutika Allahu ajraka marratain, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia ujira mara mbili. Fa in tawallaita, ukikengeuka ukawa wewe hutaki kufata, fa inna alayka ithma al-arisiyin, yani utapata madhambi yako wewe na wale watakufuata wewe. Kisha Mtume sala sallam akaandika barua hii, akafuatiliza na hizi aya, ya ahla alkitab, enyi mliopewa kitabu, Mayahudi Manasara, taalau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, njooni katika neno ambalo liko sawa baina sisi na nyinyi, alla na'budu illa Allah, asiabudiwe isipokuwa Allah, wala nushrika bihi shay'a, wala tusimshiriki chochote na Allah subhanahu wa ta'ala, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, wala asifanye baina sisi na nyinyi chochote kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala kama wale washirika. Fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Hii ndio barua. Sasa barua alipata, na hii matukio ya Abu Sufyan, maswali yote pia alipata, lakini sasa yeye Uislamu aliukubali. Lakini sasa akawaambia watu wake, jamaa, hebu tuslimu, tuingieni katika Uislamu. Jamaa wakasema haiwezekani, watu wakapiga fujo. Fujo. Akaambia wale jamaa, fungeni milango. Milango ikafungwa. Akasema nilikuwa nawapima imani zenu, kweli mwakubali kuwa mimi ni Mungu wenu au mimi ni mkubwa wenu. Akabatilisha, akaingia tena katika ukafiri. Lakini alizungumza maneno mazuri sana aliposema, asema walau kuntu indahu la ghasaltu an qadamaihi, asema leo ningekuwa mbele ya mtume ningemuosha miguu yake. Huu ni mtume. Lakini sasa nini? Atba, Hawa wafuasi hao ni hatari. Ndio na mahizbi hawataraji kwa sababu wana wafuasi. Wafuasi wao wengine huuza vitunguu, wengine huuza nyanya, wengine huuza sijui mafenesi kule. Vipi bwana utataraja wewe vipi? Basi kwanza leo bwana mafenesi tukuletee tena. Jamaa kakamia kule kule tu na hizbia wake ule uvunda ule. Takomea kwa hapa inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.